Kila mwanasiasa Tanzania amekuwa akiendelea kutoa maoni yake kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kule South Africa, ambacho kimekuwa ni gumzo sana kupitia chama cha ANC ambacho kimekuwa kikianguka siku hadi siku mara baada ya uchaguzi kukosa kura zile ambazo zinatarajiwa. Watu wengi wakiwa na imani kwamba ANC kilikuwa kiwasikilizi wapiga kura na wananchi kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Sasa basi, kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa X ambaye Askofu Mwamakula alikuwa ameandika hivi, na nukuu hapa kile ambacho amekiandika. Amesema dalili za kuanguka kwa ANC zilianza kuonekana baada ya kuanza kujumuisha kupitia makundi. Ushawishi wa Zuma hata kama ni mdogo umeiathiri ANC katika uchaguzi huu. Vyama vya siasa viliruhusu makundi yatumike kupora haki za baadhi ya wagombea katika uchaguzi. Hayo ndiyo ambayo alikuwa ameandika Askofu Mwamakula mara baada ya kuona kile ambacho kinaendelea kule Afrika ya Kusini kwenye uchaguzi. ANC hakijaweza kufikisha kura za 50% mpaka hivi sasa. Kuna walimwengu ambao wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Lakini chama cha Zuma kimekuja kuharibu kutoa majibu ya maswali ya muda mrefu pamoja na propaganda zake, lakini kimeweza kuyatambua matatizo ya wananchi. Wengine akasema kwamba suala la Chadema Nyasa kinaweza likaimegua Chadema tena. Mtu mwingine akasema kwamba watu wanaong'ang'ania Democratic ndio hao hao wanaokibomoa chama cha kule Afrika ya Kusini. Mwingine akasema hili ndio ambalo tunatarajia kuliona hata hapa Tanzania, kwa sababu walio wengi wameshindwa kuendelea kuionyesha uzalendo CCM. Kwa hiyo haya ndio ambayo pia yatatokea hapa Tanzania bara kwa upande wa CCM, huku vyama vya upinzani vikishika dora kwa hiki ambacho kinaendelea. CCM wajifunze kwa wenzao. Hizi ni kauli za watoa maoni kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Ikumbuke kwamba Shaibu Ayo ni mwanachama wa ACT Wazalendo, alishawahi zungumzia kuhusiana na hivi namna ambavyo kinaendelea pale Afrika ya Kusini, akamwambia kwamba CCM wanahitaji kuweza kujifunza kwa ANC kuhusiana na uchaguzi. Mimi ni Ezekia Mteru kutoka Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.